Wote babangu na mamangu mkubwa wameelewana, ilibidi wapatanishe njiani kabisa, kwa sababu walikuwa waongei. Babangu mkubwa ndio mzee wa ukoo. Sasa babangu nikaona inakuwaje ametengwa. Kwa hiyo nikawamuita babangu, nikamuita na babangu mkubwa. Huyu anasema mimi siendi kwa mwenzangu. Nikauliza hapa
Hivi mama anakwenda kufanya upatanisho. Halo, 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 halo. Pokea mamlaka ya kutengeneza familia. Pokea mamlaka ya kutengeneza familia. Watawala wabovu tunawafuta kazi. Narudia tena, sema watawala wabovu tunawakata kwa damu ya Yesu. Watawala wanaochonganisha watu kwenye familia tunawakata. Matajiri wenye hela wanaochonganisha watu tunakata hizo hela, tunajihamishia sisi, zije kwetu tupatanishe watu. Sema amen. Na waliopewa vyeo ambavyo wanavitumia vibaya tunawavua. Fanya hivi, tunawavua kwa jina la Yesu. Sema amen. Hakuna kutumia cheo kuonea watu. Hakuna kutumia cheo chako kukanyaga wengine katika jina la Yesu. Hakuna kutumia cheo kununua baadhi ya wajumbe. Hakuna wajumbe wazuri na wabaya, wote ni wajumbe wako katika jina la Yesu Kristo. Na familia yako naitamkia amani, mpaka kijijini naitamkia amani. Ehe, kwa hiyo wakaelewana.
wameelewana mtumishi. Babangu akaniambia, mwanangu, kwa unaposali endelea kusali hapo hapo, maana sisi tulitoka RC.
Wewe mwenzako high five, mwambie endelea kubaki kusali hapa. Mbona hamna high five? Hamna high five hapa. Mwambie endelea kubaki. Endelea kupona. Imetosha. Imetosha.
Namshukuru Mungu pia mtumishi, kwa kweli nimepona kwa kupitia mtoto wangu. Ni mengi tumezungumza, ijapo sikupata kusema kwanza, lakini ulichotamka juu yangu kumtolea Mungu nabii imetimia.
Amina. Najua na mimi naweka sauti nyembamba. Amesema maisha ya Yesu, na mimi nikasema amina. Mko kawaida sana. Hata mkipigwa sindano huko vile vile, hata dawa haifanyi kazi kama ushtuki. Haleluya. Haya, twende, ni sauti yako.
Maisha ya Yesu, mtumishi.
Amina.
Mimi natoa ushuhuda kwa siku ya Alhamisi hapa nilipokuja kwenye maombi. Mimi nilikuwa naumwa, samahani, naumwa, nikasema mtoto wangu sipati, kwanza nimsaidie mtoto wangu. Nilikuwa naumwa na vidonda vya tumbo. Niliporudi hospitalini nikaambiwa mtoto hawezi kutumia, huwa kuna pesa ya utumbo. Mimi nikasema haina shida, mimi nilikuwa nateseka teseka wapi duniani.
Mnamuelewa lakini? Okay, pumua.
Nikasema ngoja kwanza nimwombee mtoto wangu apone, pumzi yake imefika, mtoto wangu apone, hamna shida. Sasa siku ya Alhamisi hapa mtumishi akasema, niombeni wote niombee sadaka ya kwenda mlimani. Sasa mimi nikakaa zangu pale, akasema hata kama hakuna sadaka, yaani kila mtu anishike mkono. Leo saa 3 nikaona mambo hapa usiku. Nikapita hapo hivi nikaenda nikamshika mchungaji mkono, nikapita zangu nikaenda nyumbani. Usiku
Tunapiga kazi na Yesu. Tunapiga kazi na Yesu.
Ni kitu gani imenikuta? Mimi nilikuwa nikilala usiku, kitu inanichoma kuanzia hapa mpaka huku chini, moto unaniwaka, yani nikiamka hivi mapresha yananiwaka kama ni presha miguuni, nikipulizwa na upepo hivi nirudi kulala. Sasa siku hiyo nikasema siku hiyo hata kitu gani, mtu gani nimesimama nyuma yangu leo? Mungu tu naomba nisaidie hata nipone. Ile nastuka hivi usingizini, sasa naamka hivi. Nikasema ni nyoka gani kwanza naruka kitandani hivi na nikuta jamani. Naangalia pale kwa madirisha hivi. Nikasema huyu ni mtoto wangu katoka chumbani ameenda chooni huko au kaingia huko chooni. Nasubiri atoke, hamna. Nasikiliza tu kwenye shuka. Nasikiliza tu kishindo kikaanguka. Nikasema
Mbona mnachekeshwa mcheki? Kuna mtu anasemaga unachekesha waliokufa. Kwani nyinyi mmekufa? Mchekeshwe basi mlionuna mcheke. Hata Kiswahili, hata vile anaungaunga unaweza kucheka. Maana anajitahidi kukuelezea, nikaona hivi, nikaona hivi. Wapi? Ni watu waliokufa. Unachekesha walionuna basi. Pokea kicheko ufurahi.
Nikasema sijakuja kufungua dirisha niangalie ni nini. Nikanyamaza nikasema au yuko sebuleni hapa amejificha nyuma ya sofa, siamki leo. Mungu tu naomba nisaidie mtoto wangu. Nikasema Mungu, kitu gani imenikuta? Baada kidogo nafanya hivi nageuka hivi usingizini. Ile kitu sijasikia ambayo nasikiaga vioto mpaka huku miguuni. Sijasikia, nikasema ni kweli, nikageuka hivi tena. Nikasema huu ni muujiza na nimeona.
Sio mapicha picha hey. Sio marinjirinji hey. Kwa hiyo ukapona.
Narudi tena kwenye kulala hivi, nikaona nyoka anatoka juu ya choo hivi. Huyu kipindi nyoka nauma ameingilia ndani ya kuficha mtoto wangu. Tena nafanya hivi tena kufunga macho karibu nilale. Naona nyoka mrefu huyo mkubwa kama mkono wangu. Akaja kwenye mguu wangu tena huu. Nikasema mtoto wangu nisaidie, badala niseme Yesu wangu, nikasema mtoto wangu nisaidie.
Jamani, anapambana kuwaeleza lakini ana
Nikaamka asubuhi mguu unaniuma, nikasema mtoto nyoka nini mguu wangu. Damu ya Yesu niponye, nipone. Naomba hiyo nikaulilia darasa. Dada sema nimeota hivi usiku hivi na hivi. Akasema wewe unaamini? Nikasema niamini mchungaji alikuwa akifundisha kwa Akasema ni miujiza imekuwa hapo ndani, nikasema leo. Basi nashukuru Mungu nimepona leo sijasikia hiyo.
Kanisa shangilia. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu macho yangu amepona alikuwa.
Maisha ya Yesu kuishi.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, mtoto huyo amepona. Ilikuwa ni mwezi uliopita, mjomba wangu alinipigia simu akaniambia kuna mtoto wa mdogo wangu, pia ni mjomba wangu na yeye, lakini hata akiniona hawezi kunifahamu kama akikutana na mimi njiani. Akaniambia tumekaa tukatafakari tumpeleke wapi, tumeenda makanisa yote, pia wameenda kwa waganga, hawakupata msaada wowote. Ni miaka 3.5 inaenda miaka 4. Wakasema tumeangalia tukaona kwamba tumlete kwako kwa sababu wewe unaelewa hayo mambo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na yeye pia akaniambia kwamba hao watatangulia asubuhi saa 12 kuja Arusha, sisi tuna harusi tunaenda, kwa hiyo tutachelewa kufika kanisani. Kwa hiyo wakati nawapokea hawa sikujua kwamba hata na wenyewe watakuja, lakini Mungu alisaidia wakaja na wenyewe walipokea uponyaji, na pia na wenyewe namshukuru Mungu wameamini.
Haleluya. Kupitia wagonjwa wanaopona nyumbani kwenu, kijiji chote kinakwenda kubadilika. Lusifa anakwenda kuachilia. Wachaga wote wanakwenda kuhamia maisha ya Yesu.
Pia namshukuru Mungu.
Pesa sasa hivi, lakini naomba chukua hii pesa hapa, mtumie mjukuu wangu, mwambie ni mimi ndo nimekutumia, alafu anipigie simu aniambie. Kweli nilimshukuru Mungu kupitia hilo. Na mtumishi, yule mtoto alienda chuo ni kama mwezi na nusu sasa hivi. Mtumishi, huwezi amini, amenitumia shilingi 200,000.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Mtumishi, hata nikupigie saluti.
Apigiwe Yesu. Naomba umpigie Yesu kila mtu. Inua, pigie Yesu. Sema Yesu pokea. Pokea heshima zako. Amen. Pe Yesu pap, pigie Yesu naye atakupigia. Akikupigia, yeye akikupigia, mtaa wote utanyamaza na kurindima. Mtaa wote utanyamaza. Mpe tena Yesu. Mwambie Yesu pokea. Ehe.
Mtumishi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuna mapito nilipita pita kidogo, lakini nimevuka.
Wacha nikuchanganye kidogo au wacha nikuseme. Wewe unajenga nyumba imekaa juu ya mwenzake, halafu unataka upate majaribu ya kawaida. Nyumba umejenga imekaa juu ya mwenzake, kuna ingine imekaa juu ya mwenzake. Kwa hiyo unataka tu majaribu ya kuku. Ya kuku kufa na nini? Lazima uvibrate kulingana na kitu unachokitaka. Lakini nimekata network. Watapigana nawe lakini watakusukuma lakini aha.
Mtumishi, mimi kitu ninachotaka kuwaasa wanahubiri, usikomae kuhubiri kanisa, usikomae wala usiogope ukasema kwamba mimi nilikuwa siku nyingi, kwamba nikipita kwenye majaribu nikamwambia mtumishi ataona sijafanya. Kuwa na imani, lazima ujaribiwe kwanza ndio uweze kuvuka. Sasa nikushukuru sana mtumishi, umesimama kwa sababu yetu, unatutetea, unatujali, na kuna wengine wanafuata nyayo zako.
Kwanza na mimi ni saluti imani yako. Nilimtumia hela, niliambiwa nimtumie. Jioni anapiga simu anasema nimerudisha 50,000. Bibi unapiga hatua sana. Pigeni huyu bibi makofi. Anapiga hatua vizuri sana. Amechukia sana hii hali alionayo. Na inatoka. Jioni ananirudishia shilingi 50,000, ananiambia imezidi. Ni mwanadamu yupi wa sasa mwenye mdomo na mkono wa kuinua na macho ya kuona noti? Atarudisha nini? Ni yupi? Atatafuta namna ya kuandika kwamba imeisha. Lakini hiyo imani na isaluti na wewe unafikia. Hebu sema wokovu wa kweli ni uaminifu. Na wewe unaenda kufikia. Na sio mara moja, aliwahi kurudisha tena. Sio mara moja. Ikizidi hela ambayo inadaiwa kwenye gari, service ya gari, anarudisha. Na anarudisha pasipo mimi kujua. Na hata kama wale wamenipiga kijeshi, yeye anaenda kutetea, anarudisha. Ule wimbo mteteeni Yesu uko ndani yake. Na ndio maana Mungu anakuponya. Una maana, una sababu.
Mtumishi, mimi nilikuwa nataka nitoe mama hofu, mama amesimama kweli. Yaani mama amesimama kiukweli. Leo mtumishi, kuna shetani aliingia jana usiku. Nikashindwa kabisa hata kujiunga kitandani. Mama akaniambia twende, kama nikuogesha twende nikakuogesha. Utaendesha gari mpaka kanisani.
Njoo mama, njoo mama, njoo. Njoo, njoo na wewe nikuongeze. Njoo. Yaani amesimama kama mama mtumishi hapa. Nilikuwa naumwa, ngoja nilikuwa naumwa corona, wacha nikuchekeshe. Nilikuwa nafanya hivi. Sasa kichwa inashindwa kusimama. Nafanya hivi. Ananiambia, we, we, we. Fungua macho. Yaani nimekemewa kuliko siku zote. Nilikuwa nikisinzia naambia fungua macho wewe. Sijui nani amemwambia ukifunga macho eti ndio unaenda. Sasa nikifunga hata kusinzia nakoma. Ananishambulia. Mama umesimama vizuri sana na wamama mnaweza. Ndio maana mmeandikiwa hivi.
Mwanamke mpumbavu ubomoa nyumba yake kwa mikono yake. Akitaka kujenga vipi hapa anajenga, anasema wewe, mimi sijui kuendesha gari. Wewe unayesema unaumwa hapa na kuogesha na unakamata steering. Wewe kaniambia hivi, nani atahubiri kanisani leo? Nikamwambia ni wewe. Ananiambia ushindwe, utaenda kanisani. Sasa mimi nilikuwa nashangaa. Namwambia mimi naumwa hivi, unaniambia naenda kanisani. Si mkahubiri? Ananiambia utaenda. Na kweli hakuna mtu aligundua nilikuwa naumwa mahututi. Ehe. Nataka wamama kama hao. Ndio maana tulifanya gharama kuja kukutafuta wakati fulani. Tulijua unalipa. Wamama mnalipa. Yaani mkiamua kufanya vitu vina mume wake anampa toyo. Hivi uko wapi? Uko kanisani, uko wapi wewe? Alafu anaweka tiles. Mume yuko anakanyaga tiles. Mume kula chakula, anasema mume wake ni mzuri sana. Wamama mnaweza. Wamama mnaweza. Ehe. Kwa hiyo mama akasema hapa unaenda.
Mtumishi mama akasema hapa lazima uende. Mtumishi, nikaendesha gari kutoka nyumbani mpaka hapo, nikashuka nikawa kwenye gari. Wakati wa ubiri kuna watu wengine wametoka kwa sababu ya maisha ya watu wa kanisa. Mtumishi, watu wamenikumbuka. Nimeamini kanisa litahubiri kwa Kristo.
Upendo, upendo, upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Tuweka pamoja. Upendo wa Yesu umetuweka pamoja. Amani, amani, amani ya kweli imetuweka pamoja, imetuinua pamoja, imetuweka pamoja. Haleluya. Kwa hiyo ukazungukwa.
Nimezungukwa mara maji yaliyokuwa pale ndani. Kwanza mtumishi, sio leo tu. Na hata juzi wakati naumwa nilikaa nyumbani miezi 3 sijaenda kuhubiri. Lakini mtumishi, kuna watu walikuwa wanajitoa kwa sababu yangu usiku na mchana, wanahangaika kujua Mwakasege Mwakasege. Upendo ulionao mtumishi, nimeona kweli una upendo.
Nimewaambukiza. Pokea upendo, pokea upendo, pokea huruma, pokea huruma, pokea amani, pokea amani, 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 amani ya Yesu. Huruma, huruma, pokea, pokea. Huruma, huruma, pokea, pokea. Ushindi, ushindi, pokea, pokea. Haleluya, haleluya. Kwani wewe usingefinywa tungepata wapi machozi yako namna hii? Ufinywe tupate machozi, ili Yesu apate machozi. Hakuna wakati mama aliomba siku ile naumwa. Mzee, nilikuwa nasikia chini ya gorofa riba yenda pakaria mapapapa mume. Wakati huo ulibeba kanisa. Maana mimi siwezi kuomba. Na huwezi amini mimi siwezi kuomba, lakini nakuja hapa nahubiri. Kwa hiyo nilikuwa nanyonya, ukiomba nanyonya, natumia. Wamama mnaweza. Pako wa Yesu, oh ni nguvu za Yesu, oh ni nguvu za Yesu, oh ni nguvu za Yesu, oh ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hata haumwi tena.
Mtumishi,
Ongera mama, ongera mama. Ungeachia kidogo ungekuwa mjane. Ungeachia kidogo ungekuwa mjane. Shika mkono wa mume wako.
Nakupa ongezeko la imani, ongezeko la nguvu ya Mungu. Yes. Yes. Jesus name. Paramayandabos.
Mheshimiwa busara. Wanasema anayemsaidia sio mtoto wako, wasaidie watoto, utapata hata msaada kupitia kwa watoto wa watu. Mtumishi, kuna mtoto mmoja nimempata tu kanisani, akioa nimsimamie ndoa yake, kumbe ni mtoto anakuja nyumbani kuja kunisaidia. Sio rahisi mtu kuacha kazi zake na kuacha shughuli zake zote, anakuja kuniendesha mimi kuanzia asubuhi mpaka mchana. Kwa mama Wanjara yupo wapi? Huyu mtoto mtumishi ni kuna mtoto mmoja anaitwa Gerard, nimemfanya kama mtoto wangu kabisa, hata mwenzangu naye mwenyewe anajua.
Gerard yuko wapi? Na familia yake. Sasa kuna kitu kikubwa pia kinakuja kwenu. Kuna kitu kikubwa kinakuja kwenu. Uwezi ukasaidia Mungu asikupe. Pokea, umesimama kwa ajili ya maisha ya Yesu. The name of Jesus Christ. Be healed.